Hii ni Habari Kwanza.
Golden Goal na Silver Goal ni kitu kigeni sana katika kizazi cha sasa, lakini kwa kile kizazi cha miaka ya 90 na hiki cha PS na FIFA Gaming si jambo geni sana kwao. Wadau wa PS na FIFA Gaming watakuwa wanaelewa kidogo nini kuhusu Golden Goal. Golden Goal huwa inatumika sana pindi wanapopeana adabu kunako michezo hii kwa wale wanaocheza hatua ya mtoano. Ikoje hii? Mimi ni Ezekiel Mwinuka. Mwanzoni mwa miaka ya 90, FIFA waliidhinisha matumizi ya Golden Goal katika michuano ya vijana. Endapo mkimaliza mechi kwa sare, mkaingia katika extra time, yani dakika 30 za nyongeza, timu itakayofungwa goli muda huo ndiyo itakayoibuka mshindi. Haijalishi ni dakika ya ngapi, hata kama filimbi itapigwa muda huo na ukafunga goli dakika ya 91 au dakika ya 100 kabisa, basi mechi inaisha hapo na ushindi utaupata. Lengo ilikuwa ni kupromoti soko la ushambuliaji, ila matokeo yake ikawa tofauti. Baadaye FIFA waliidhinisha matumizi ya Golden Goal katika michuano ya Olympic na Confederation. Fainali za dunia za mwaka 1998 pale Ufaransa zilikuwa ndizo fainali za kwanza kwa sheria hii kutumika, na mnufaikaji alikuwa ni mwenyeji katika hatua ya 16 bora, goli lilofungwa na Laurent Blanc dhidi ya Paraguay, na goli hilo liliwapeleka robo fainali. Miaka miwili baadaye Golden Goal iliwapa tena ubingwa Ufaransa baada ya David Trezeguet kuwaliza Italia katika fainali za Euro 2000 zilizofanyika Uholanzi na Ubelgiji. Sheria hii ilionekana kutofanya kazi, ambapo timu nyingine ziliamua kujilinda zaidi muda wa extra time kuepuka kufungwa na kuharibu lengo la sheria hii. Basi mwaka 2003 sheria hii ilifutwa na sheria mpya ya Silver Goal iliidhinishwa. Kwa yule atakayepata goli katika dakika 15 za kwanza ndani ya zile 30 za ziada atakuwa ameshinda mchezo husika. Bado sheria hii ilipingwa vikali, na baada ya michuano ya Euro 2004 nayo pia iliondolewa kabisa. Mpaka sasa sheria hii haitumiki. Mimi ni Ezekiel Mwinuka. Nifuatilie katika mitandao ya kijamii kwa jina la Eze Sports.